Gamfi na rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama utaniwekea sharp kidogo na kasauti ipande kidogo. Kwa wale ambao mnasikia sauti hii, hii ni sauti ambayo imeletwa maeneo haya, sauti ya Yesu, sauti ambayo ni sauti ya yule ambaye alikuumba.
Yes. Oh yes.
Ninajua mmezoea kusikia sauti za watu tofauti tofauti.
Yes.
Mumesikia sauti hasa za wanasiasa, mumesikia sauti za watu tofauti tofauti, lakini mahali hapa tumekuja kuzungumza kuhusu mtu mmoja ambaye huyo anaitwa Yesu Kristo. Yeye pekee ndiye tumekuja kumzungumzia mahali hapa. Kwa nini tumekuja kumzungumzia?
Yes.
Kwa sababu yeye pekee ndiye tu anaweza kusuluhisha matatizo ya binadamu. Ninajua ya kwamba binadamu anakuanga na shughuli mingi. Kuna watu huwa hawalali wakiuliza asubuhi itafika lini, waende kazini ndiposa wakaweze kusuluhisha matatizo yao.
Yes.
Hilo ni jambo ambalo hawajafanya siku moja, hawajafanya siku mbili, wamefanya miaka mingi kujaribu kutafuta suluhisho ya umasikini kutoka katika maisha yao.
Yes. Yes. Oh yes.
Wanajaribu kutafuta suluhisho ya shida kutoka maishani mwake.
Yes.
Lakini nimekuja kukuambia ya kwamba kuna mmoja ambaye akiongea kuhusu maisha yako, maisha yako hayatasalia kuwa vile tena.
Oh yes.
Huyu ambaye nimekuja kuongea na yeye, kuongea kumuhusu, wakati mwingine anadharauliwa, wakati mwingine anapuuzwa, wakati mwingine anadharauliwa na binadamu, lakini yeye pekee ndiye tu ako na suluhisho ya maisha yako. Watu wa Chamos tumekuja si kwa sababu tumekosa mahali pa kuenda, si kwa sababu tumekosa kazi ya kufanya, si kwa sababu hatukuwa na shughuli nyingine, lakini Mungu anayeishi mbinguni na Mungu anayemiliki vitu vyote ametutuma sehemu hii ni kwa sababu ya wewe ambaye unaweza kusikia.
Oh yes. Oh yes.
Anakuja kusuluhisha shida zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijaendelea sana, mimi naitwa Mutua na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati niliokoka nilisema ya kwamba sitaibikia mwenye aliniokoa, kwa sababu yeye peke yake ndiye njia, ndiye uzima na ndiye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wa Chamos, tuko hapa kwa sababu ya huyo Yesu.
Amen.
Nimekuja kuzungumzia kuhusu jambo moja, na hili jambo ni kuhusu ni nani ambaye anaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Who can help you?
Amen.
Ni nani anaweza kukusaidia? Na akikusaidia huo msaada uwe permanent. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Unajua, ninajua watu, hata mimi niliwahi tafuta msaada kwa binadamu na wengine pengine walinisaidia, na baada ya kunisaidia ikafika wakati ule msaada ukakosa kutosha, na nikawarudia tena, nikaenda kwao tena, nikawaambia jameni, naomba mkanisaidie tena. Nashukuru ya kwamba mlinisaidia, lakini mara tena nimekuja ili mnisaidie.
Oh yes. Yes.
Na wakanisaidia, na baada ya kunisaidia nikaenda tena, lakini mara nyingine nikaenda, na wakati ambapo nilienda wakaniambia, na wewe umetuchosha, wewe umetuchosha na shida zako, umetuchosha na misaada kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Binadamu anaweza kuchoka.
Oh yes.
Binadamu anaweza kuchoka. Huyo rafiki unamuhitaji wa dhati, huyo rafiki ambao unamuita rafiki wa dhati anaweza choka na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza fika wakati hata yule mtu, ninajua wasichana wanasemanga ya kwamba ninatafuta sponsor. Siku hizi sponsor ni wazee.
Changa kwa sababu wako na pesa. Hao masponsa wanaweza chuka na wewe, wakuambia hata wewe umekula pesa zangu kwa muda mrefu na niko na familia, ninarudi kwa familia yangu.
Oh yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaweza fika wakati hata wazazi ambao wamekuzaa wakuambia hata wewe, licha ya kuwa wewe ni mtoto wetu, lakini mahali imefika sasa, tembea na Mungu wako, hata sasa tumechoka.
Oh yes. Yes. Oh yes. Yes.
Haleluya, praise the name of the Lord.
Amen.
Ni kumaanisha every human being is limited, ya kwamba kila binadamu msaada wake ni wa muda.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msaada wa binadamu ni wa muda.
Yes.
Pengine wewe unasemanga niko na bwana mzuri sana, na kama ni pesa ako nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuambie ya kwamba that husband can disappear. Disappearing means he can die and leave you alone.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba anaweza toweka na kuacha upweke. Kuna mwingine anasema mahali ya kwamba wakati nimepatwa na mashida huku nje kwa shughuli za kikazi, niko na mke ambaye ni mzuri sana, na wakati ninaenda kwake huwa ananifariji. Nimekuja nikuambie ya kwamba hata huyo mke anaweza toweka.
Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Hii yote namaanisha ya kwamba msaada wa binadamu una mwisho.
Ni limited. Ndio.
Haleluya, una mwisho.
Amen.
Unajua, mimi nahuzunika sana wakati ninaona watu wanadharau Mungu.
Una mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Ninahuzunika sana wakati ninaona watu wanajaribu kupuuza Mungu.
Yes.
Siku hizi watu wako na guts za kusema huyu Mungu unatuambia ni Mungu gani? Siku hizi watu wako na guts ya kusema hizo spika zenu zinatupigia kelele.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu siku hizi wako na guts ya kusema mimi ninajitosheleza, sihitaji kuhubiriwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, hivyo ndivyo ilikuwepo, ilikuwa wakati wa Nuhu. Biblia inasema ya kwamba watu walikuwa hivyo tu, hawakuwa wanasikia. Watu walikuwa wamebadilisha mioyo yao ikawa ni migumu.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wanashangaa ya kwamba siku hizi wakati uko na afya, wakati ambapo uko na nguvu, unaweza ongea vibaya kuhusu Mungu, unaweza ongea vibaya kuhusu watu wa Mungu, unaweza ongea vibaya kuhusu Injili, unasema wanatupigia kelele. Lakini wakati shetani amekufinyilia kwa kona, wakati ambapo umeugua, ikiwa wakati huu ndio unakimbia, unauliza mchungaji ako wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha niwatie waambie watu wa Chamosa ya kwamba Mungu anakuhitaji wakati uko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakuhitaji wakati huu ambapo uko na nguvu, akuhitaji wakati umechapa.
Hallelujah.
Hivyo ndivyo vijana wanasema, wakati magonjwa yamekukalia, huo ndio wakati unageuka na kusema kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
God needs you today. Mungu anakuhitaji saa hii, ukamtumikie, ukamuacknowledge, ukamtambue, kwa sababu yeye peke yake ndiye aliye na msaada wako.
Saizi. Oh yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mahali ulipo, hata kama uko kwa nyumba yako na umeketi na mtu karibu, mwambie safari bado, safari bado.
Yes. Safari bado. Safari bado.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio leo uko na afya mzuri, lakini safari bado.
Yes. Safari bado.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio siku hizi biashara yako inaendelea vizuri, lakini safari bado.
Bado.
How I wish ya kwamba hivyo mambo yako unaona yanaendelea vizuri, unaweza wakati huu kumheshimu Mungu zaidi. Haleluya!
Amen.
Kwa nini Mungu alete ujumbe kama huu? Kuna wakati inafikanga Mungu analeta ujumbe wa kuonya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna wakati inafikanga Mungu analeta ujumbe wa kuonya watu, kuambia ya kwamba njia unayopita si Mzuri.
Oh yes.
The Lord says that he rebukes those whom he loves. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba anakemea wale ambao anawapenda.
Amen.
Mungu hafurahishwi na watu wakipotea.
Oh yes.
Haijawahi kuwa mapenzi ya Mungu mtu akufe katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijawahi kuwa mapenzi ya Mungu mtu akufe tu akiwa akaenda kwa waganga. Haijawahi kuwa mapenzi ya Mungu mtu akufe tu akiwa kwa usherati. Haijawahi kuwa mapenzi ya Mungu mtu akufe akiwa kahaba. Mungu anapenda sana ukibadilika.
Oh yes.
Mungu anapenda sana ukiwa mtumishi wake.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Na ndio sababu sauti hii imekukujia na kukuambia ya kwamba licha ya yote ambayo unaweza kuwa umesema, licha ya yote ambayo unaweza kuwa umefanya, there is still another chance.
Yeah, yeah. Yes. Oh yes.
Haleluya!
Amen.
There is still another chance.
There is another chance.
Kuna nafasi ya kuangalia njia zako.
Yes.
Kuna nafasi ya kuangalia mahali umetoka na kuregret for your words, kuregret for your actions, na umtafute Mungu.
Hallelujah. Oh yes. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Huwa nashangazwa na Mungu sana. Wakati mwingine naweza sema ninajijua. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini Mungu anipe kibarua kidogo sana ya kuhesabu kope zangu, hata si nywele, kope. Ambia mwenzako kope.
Kope.
Kope ni hizi za nywele za macho. Hata hizo kope hujui idadi zake na unaziita zako. Bwana Yesu asifiwe. Hata tusiende kwa nywele, kope peke yake hujui idadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema watu wote wako katika kiganja cha Mungu, anawajua wote jina yao, anajua hata idadi ya nywele zako. Haleluya.
Amen.
Huyo ndio tumekuja kutangaza mahali hapa ya kwamba anastahili heshima zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. We are not here for politics. Hatuko hapa kukampeni, tuko hapa kuzungumza kuhusu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. There is a great God who is beyond Azimio la Umoja. There is a great God who is beyond UDA. There is a great God who is beyond every other person.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ingekuwa ni gari ya siasa ingepita hapa kungejaa watu. Ile heshima tunapea binadamu tungempea Mungu, Wakenya tungekuwa mbali.
Yes. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo heshima ambayo tunapea wanasiasa ambao hata tukiwachagua wanatuangusha, hiyo heshima tungempea Mungu, Mungu angetuangusha. Haleluya.
Amen.
Wale ambao mnafanyanga betting, kuna vitu mnaitanga sure bet, na ukisema hiyo sure bet bado unaanguka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But there is one ambaye anaitwa Yesu. Is a sure bet.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo peke yake, huyo peke yake is a sure bet.
Jesus. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni mkuu zaidi kupita vitu vyote ambavyo unaheshimu.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Ni mkuu zaidi kuliko fedha.
Oh yes.
Ni mkuu zaidi kuliko maploti.
Oh yes.
Ni mkuu zaidi kuliko mabiashara.
Yes.
Ni mkuu zaidi kuliko wafalme wote wa dunia hii.
Oh yes.
Anahitaji heshima yake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
He deserves his respect.
Hallelujah.
Anahitaji heshima, na ndio sababu sauti hii imekuja leo kuwatahadharisha watu wa Chamos, mheshimuni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mheshimuni Mungu, mheshimuni Mungu, na yeye ako tayari kuwasamehea, ako tayari kuwarejesha kwake, ako tayari kuwaita watoto wake tena. Bwana Yesu asifiwe. Ako tayari kupanua mabiashara zenu.
Amen.
Yeye ni mpenzi wa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes. Amen.
Ukimkimbilia tu na ukirudi kwake atakupokea tena, lakini ukifanya moyo wako mgumu utaangamia kwa hakika.
Yes. Oh yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali popote ulipopigia Bwana Yesu makofi.
Eh.
I'm sorry today I have not come to tell you that you will prosper.
I'm sorry, I did not come to tell you that your business will expand.
Oh yes.
I have come to tell you that you respect our Lord.
Oh yes.
You respect your creator.
Yes.
Umheshimu pumzi.
Yes.
Umheshimu aliumba mbingu na nchi.
Hallelujah.
Wakati unaongea kumuhusu, fikiria mara mbili.
Glory to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Respect God, the one mwenye anakubebea pumzi.
Oh yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kumheshimu Mungu, kumheshimu Mungu. The first way in which you can obey God is to submit unto him.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kumwalika katika maisha yako. Nimesema na nitarudia tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nimesema na nitarudia tena. Mungu hapendi wakati unaenda kumtafuta, unatumanisha pasta kuja wakati umelazwa kitandani Kenyatta. Bwana Yesu asifiwe. Endeni, kuna unatuma watu, endeni, kuna kanisa nilikuwa naenda, mnikujie na mchungaji. Lakini wakati ulikuwa na nguvu, ulikuwa unasema hao watu siwapendi karibu na mimi. Bwana Yesu asifiwe. The time is now. Ambia mwenzako, the time is now.
The time is now.
The time is now to revisit your behaviors.
The time is now. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ni huu kukagua mienendo yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na ukishakagua ubebe hiyo mizigo yote, mizigo ya dharau, mizigo ya magonjwa, mizigo ya shida, mizigo ya balaa, mizigo ya ukahaba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mizigo ya laana za kiukoo yote, sema yote,
Yote.
usipelekee serikali.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipelekee serikali.
Yes.
Serikali itakuambia sijui stori ya laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Serikali itakuambia sijui stori na kunyongwa usiku. Ukienda kwa chifu umwambie chifu, nimekuja unisaidie, na nyongangu usiku na majini, na nyongangu usiku na mapepo, atakuambia hiyo sijuanangi nayo.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuambia hiyo sijuanangi nayo.
Yes.
Hiyo mizigo ya kunyongwa usiku na mapepo yote mletee Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And that is why I want to read in the book of Matthew chapter number 11. Sura ya 11 mstari wa 28. Bwana Yesu asifiwe. I will not take much time kwa sababu tumekuja kuchelewa kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nimesimama hapa ndio huo ujumbe wa onyo imekuja na ni lazima to release what the Lord has said. Wakati mwingine tunaweza panga, lakini Mungu aamue tuseme mengine. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona hiyo imekuja, ujue ya kwamba kuna sababu.
Amen.
Biblia inasema kati ya kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, Biblia inasema, "Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati nini? Njoni kwangu ninyi nyote,
Yes.
kina mama, wazee, vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema njooni nyote.
Nyinyi wote.
Haijalishi jana uliongea vibaya aje.
Yes.
Yeye Yesu anakuambia njoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na ni nyote, kina mama, wazee na vijana, njooni nyote. Praise the name of the Lord. Ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You know there are people who are suffering in this world. Kuna watu ambao wanateseka sana, lakini shetani amemjengea kiburi, amekiweka huko juu. Praise the name of the Lord. Unapata mtu hata kulala halali, kulala halali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ananyongwa usiku kutwa na vitu ambavyo havifahamu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini huyu mtu ukimwambia njoo kwa Yesu, Yesu anaweza kukukomboa, anaweza kukufukuzia huyo mwenye huwa anakunyonga usiku au taki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine ambao Wanaugua magonjwa ambao hawajui yametokana na nini.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Unapata ule ugonjwa unaugua, umejaribu kwenda hospitali, umekuwa referred to another hospital, unakuwa referred to another hospital. At the end of the day unaambiwa ya kwamba ugonjwa wako haueleweki. Hiyo ugonjwa yenye ueleweki Yesu anaielewa.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God understands that disease because every disease is a demon. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila ugonjwa ni roho, na Yesu anaelewa na maroho zote.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho inaitwa malaria, kuna roho inaitwa asthma, kuna roho inaitwa kansa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Yesu ameongea, hiyo roho inatoroka na unabaki ukiwa mzima.
Amen. Yes.
Biblia inasema Yesu alikuja ili tupate uzima na uzima teletele.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mnaambiwa njooni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Njooni nyinyi wote msumbukao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mkija mtafanyiwa nini?
Tapumzishwa.
Mtapumzishwa. Sema kupumzika.
Hallelujah. Yes.
Sema kupumzika.
Kupumzika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni kulala, ulale fofofo. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Kama ni kukula, shetani amekuwekea mipaka mpaka amekupangia ile chakula unafaa kula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati kula nyama lakini usile maini. Haleluya. Ati kula hii lakini usikule hii. Kaangiwa chakula vizuri lakini usitiliwe chumvi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani shetani amekuwekea masharti ndiposa uumie. Shetani kazi yake ni kukunyanyasa. Shetani hana uzuri.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza kukuentice na tu vitu, lakini baadaye atakuua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Afadhali Yesu,
Afadhali Yesu.
afadhali Yesu, afadhali Yesu.
Yes. Yes.
Yesu ni yote ndani ya yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Jesus is all. Na anasema ya kwamba atakupa pumzisho. Haijalishi umelia kwa muda mrefu namna gani. Tunaishi katika enzi ambazo imekuwa ni enzi za kilio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We are speaking the reality here. We are living in hard times ambapo watu wanalia, mara si hii, mara si ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara si magonjwa, mara si mfurukano kwa jamii na familia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Ile heshima ilikuwaga katika familia siku hizi haipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipata mwanamke amesimama amejishika viuno akimsomea bwana yake, utashindwa ulimwengu huu umeelekea wapi?
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipata mtoto akimsomea mama yake mchana mbele ya watu kwa plot, utashangaa ulimwengu huu unaelekea wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia vile maisha yalipo, ukiangalia hata vile watu wanatembea, hata kuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Hata kuongea, hata kutenda, unashindwa ulimwengu unaelekea wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nimekuja kukuambia afadhali Yesu.
Amen.
Haleluya. Afadhali nani? Na kitu cha msingi ni ya kwamba kuna nafasi ya kujirudia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. There is an opportunity. Kuna wakati itafika mlango ufungwe.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. You know even in the government kuna wakati ambapo muliambiwa ya kwamba simu zenu mfanyie jambo fulani.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na watu wakapewa nafasi, wakaambiwa badilisha simu yako ama uende ununue simu original, kwa sababu zile fake zitazimwa.
Amen.
Na wakati ukafika zikazimwa.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati inafikanga, hata wakati mwingine serikali inakuambia sasa ni wakati wa kujisajili kama mpiga kura, and you are given a certain period of time.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu inakuja inafika mwisho, unaambiwa deadline ni kesho na inafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hii injili na mwisho wake.
Ndio hiyo.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wakati ambao utatafuta hao watu wa kelele venye mnasemanga utawakosa.
Ni ukweli.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Utawakosa watu wa kelele, kuna wakati watakosekana, na huo wakati ndio utakuwa unawahitaji.
Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuja tukuambie leo ya kwamba kuna nafasi. The time is now.
Yes.
Hallelujah. The time is now.
Amen. The time is now.
And God loves you so much.
Oh yes.
Licha ya kuwa vile ulivyo, Mungu anakupenda sana hata kuliko vile mpenzi wako anakupenda.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakupenda sana, usiodanganywa na mtu. Anakupenda sana, na wakati anaona unaenda kombo anahuzunika. Angependa sana ukiwa upande wake, angependa sana ukiwa umeokoka, angependa sana ukiwa unamshuhudia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na hii wokovu ni wa kila kiumbe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Huu wokovu si wa vijana peke yao.
Amen.
Huu wokovu si wa kina mama. Huu wokovu si wa maskini.
Yes.
Huu wokovu si wa matajiri. Wokovu ni wa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu wokovu ni wa kila mtu, na Yesu leo anaita kila mtu, anakuambia njoo mwanangu.
Yes. Yes.
Yule kijana ambaye alikuwa mpotofu, licha ya kuwa aliongea na kiburi sana wakati alikuwa anatoka, aliambia baba yangu, I have grown up. Haleluya.
Amen.
Nigawie ulio urithi wangu, nataka kwenda nchi za mbali nikaburudike. Na akafanyiwa hivyo na akaenda, lakini baada ya muda akateseka na akaumia. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Wakati watu wanaongea visivyo kuhusu Mungu, shetani anawadanganyanga ya kwamba maisha yao yako sawa. Akiangalia kwenye mfuko pesa ipo, akienda katika akaunti yake ya benki pesa ipo. Kwa hivyo anaona hahitaji msaada.
Yes.
Wacha nikuambie, suluhisho ya maisha yako si pesa pekee. Kuna kitu hainunuliwi na pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wokovu na uzima wa milele unapatikana kwa Yesu. Haleluya.
Yes.
Na ndio sababu tumekuja kukuambia licha ya yote yamefanyika, Yesu anakuambia njoo kwangu.
Yes.
Mtoto mpotevu wakati aliamua kurudi kwa baba yake, baba yake alimkaribisha na akamwambia, mwanangu, ulikuwa umekufa lakini umefufuka, ulikuwa umepotea lakini sasa umepatikana. Njoo mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Leo sauti ya Mungu inakuambia njoo mwanangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahali popote ulipo, chunguza maisha yako. Mahali popote ulipo, chunguza maisha yako. Tumekuja kukuambia kwamba there is a solution. Pengine marafiki wamekuambia hiyo mashida yako haina msaada, lakini tumekuja kukuambia kuna msaada kwa mwingine ambaye anaitwa Yesu Kristo.
There is a solution. Oh yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Pengine wazazi wako wamekuambia tumekupeleka hospitali zote tumechoka. Sasa we kaa. Mungu akiamua uishi uishi. Mungu akiamua ufe ufe. Mungu anataka uishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu.
Yes.
Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Ako na msaada wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo tuko mahali hapa, hatutaendelea sana.
Amen.
Chunguza maisha yako. Ukiona ni vyema, Bwana Yesu asifiwe, kuja umpokee Yesu.
Amen.
Ukiwa kuna shida yoyote ambayo imekusumbua kwa muda mrefu, kuja ujaribu Yesu.
Amen.
Umejaribu waganga, imeshindikana. Wacha nikuambie kitu kimoja, watu wa Mungu ambao wanaishi katika maeneo haya, hakuna kitu kizuri kinatokana na shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukienda kwa hiyo mganga akuambia atakusaidia biashara yako iinuke, atakupea hiyo chenye atakupea, lakini baadaye utalia na utajuta kwa nini ulienda kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Biblia inasema ya kwamba Mungu anabariki Na baraka zake zinatajirisha, na huo utajiri hauongezi huzuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mali ukipokea kutoka kwa Mungu hautahuzunika, hautaitishwa your firstborn, hautaitishwa wazazi wako. Mungu akikubariki anakubariki baraka za furaha. Bwana Yesu asifiwe. Therefore, afadhali Yesu. Popote mnasikia sauti yetu, tunawakaribisha sana sana sana. Hii injili ni ya bure. I know watu wamezoea kulipishiwa injili. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ninajua wakati mwingine hata mtu anaweza kosa kusikia injili kwa sababu anasema hati hao watu watahubiri alafu baadaye nitamuona hapa na kikapu akiniomba sadaka. And that is why people wanadharau kazi ya Mungu. Mimi kutoa sadaka si vibaya, sisemi ni vibaya, lakini neno la Mungu ni la muhimu zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
This one is for free. I'm not telling you not to give offerings. When you go to your church, give an offerings. But here we don't need your offerings. We need you to accept Jesus Christ. We need you to hear the word of God.
Yes.
Yes.
Amen.
Tunataka usikie neno la Mungu.
Hallelujah.
Hatujakuja kwa sababu ya pesa yako. Hatujakuja kwa sababu ya sadaka. Hatuhitaji sadaka kwa saa hii. We are sorry. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka tu usikie ya kwamba kuna Mungu anayehesabu hatua zako. Kuna Mungu huwa anaamurisha kupumua kwako. Ndiye anaamua upumue in na upumue out. Huyo Mungu pekee ndiye tumekuja kukuambia anastahili heshima zake na anakutamani wewe uwe mtoto wake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Nataka tuombe. I want us to pray even as we conclude in the name of Jesus.
Yes.
Wale ambao mko mbali, nataka mchongee karibu. In the mighty name of Jesus. Wakati ambapo tunaenda kuomba, kwa sababu ninajua ya kwamba Mungu ako na kusudi njema kwa sababu ya maisha yako.
Hallelujah. Yes.
It is not late.
Oh, thank you, Jesus.
Haujachelewa. Mungu anaweza bado kurekebisha maisha yako.
Thank you, Jesus. Oh, thank you.
Na kitu kile cha kutia moyo zaidi ni ya kwamba Mungu anatupenda sana.
Thank you.
Mungu anakupenda sana. Na ndio sababu ameleta hii injili hapa ya bure yenye ulipii. Ndio hao watu wa Mungu wako mahali hapa wanaweza kuwa wamegharamika kuleta hivi vyombo hapa, wamegharamika hata mahali wanatoa stima walipe, wamegharamika hata zile motorbikes zimeleta vyombo hapa zimekunywa mafuta, hawajaenda kwa petrol station wanasema tunaenda injili tuwekee mafuta ya bure. Wanaweza kuwa wamegharamika. Kwa nini? Ndio sababu wewe usikie injili bure. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Yes.
Uisikie tu bure.
Amen.
Ndio sababu isema ya kwamba hatujawahi sikia injili. Bwana Yesu asifiwe. You never know.
Amen.
Hii vyombo imekuja hapa kwa sababu yako. Ukisikia hii injili usifanye moyo wako mgumu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hakuna wa kufanana na Bwana.
Kuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kufanana na Bwana.
hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kufanana na